Chaya ole Bola ya boko na asili eto Babembe chaya ole Bola ya boko na asili eto Bana basele moko nchibwa nte bamoko chibwa.
Kengule bila dada tutango tena nte mfano byosi washikola kengule bili obonalia ewe.
Unalile wetu mwana mwenye tamani.
Ole kelele nunge niso binu nisobe amacha na nyumba sa nisobe amanya. No mangu enda Dorcas na amurishe chuke line kengea wale ali na obe oma ya ayamda. Tomona ngano mangu obakana. Yo simanye.
Sawa. Sasa ungu. Awa Dorcas au nishimu obote. Bino na boli no la Dorcas. A owai au eto beni yo mwana ya ajabu mangelo ya ele mleo le mwana Dorcas.
Mbaka watinda bi.
Oya Dorcas ta ofano Dorcas ta wani na nobe. Oya Dorcas ali mwana wa lulungano bestafa toli konda Dorcas. Omungo bino omungo bino mobwela. Obe toli konda Dorcas bakala obe twa wani na Dorcas.
Tabino wikirire emula atwani muchwele wawo.
Mbakala.
Bino bole mtu ingelele masola malani kono. Ole mtu ingelela ine masola malani konda kabisa uko. Yeah dada mango la binge bitu abana. Ubitule mtu wingelela yini sobolela yini konda o. Bachumba banga bo batwingilamo. Ama twingila basochi ba wanga twingila watu abipala na bange na bange. Nikyoto chobe. Nasio tochaka imwe tolo musuku. Nana babibi wana.
Weke stafa bimo bito bimo bomo bwelo mukakya ebi. Mbembe tenjiro so bwelo wenu tombwele nlokonjo. Ne nimobola chichi shimobola tochi. Ola Dorcas ano tashingele na tushikonde Dorcas. Ine shina ondo be staff o angameni to mene nimopika makeno bakalwa hobolwa ne insho bona kone ngibe no kone lona mwana machi tale mana macho ona konda.
Hata kama kwa mutaki bweli nibo byosobolela ine. Obyosobolela ine machani onda. Byo nasobolela ine. Otende wasango waisombela ewe ngatuto wayondela ale abila otende nose. Abene.
Tafongwa ni obwele. Le ana na bio byabila. Ele motaki obwela nunu motaki obwela bibi. Hangahi ni walo bochwa mbele yobe. Hangi ni nsoshi. Ola Dorcas tushinkonde. Mango abe obo abochwa mbele ya. Lakini akene na bochwa mbele nobe. Dorcas yanu tashikonje. Tona watondra macha na watabia chacho wapi.
Ai kabe ni bamuicha mpaka misao na bola ya ose ni bamuicha misao be. Yani simu ba kuno atende bino natenda bino natenda bino matende bino tata tenda bino bunge obongo ba ungo bo wa support yebo. Bio masa ule mtu napinga ina hamua ine. Ule mtu napinga ine na hamua ni amwe ane tonto apinge. Lola. Anga mwachoka ine mutende anu amboka nusaka eyo. Bio masa ntisa kanu ine bibi binende ine mndo abanga sana. Acha mtu anga si mwingela mtu masola mikondo. Basi na wai control obe mbachumba bakyolano. Ndi blage chicho.
Dori. Yaani umekataa kula nani? Kula nani maugali alafu unakula utoto chakula cha starehe. Alafu mwenyewe tu hebu ni papo kidogo. Nikatie mwanangu. Hili mtoto linajipenda. Kama mimi baba yako nilikuwa najipenda sana. Lakini mimi nikwambia Dori. Sasa aka kadogo tu ndio umenikatia. Yaani wewe Dori ututu chakula chako. Lakini mimi nakwambia nakuangalia tu. Nakuangalia wewe, penda tu mambo ga anasa, utaona faida yake. Mwanangu, ujiangalie sana maana mimi nakuangalia tu na utu tustarehe twako. Bebe Dori. Nini? Eh? Dori. Dori. Nini? Dori. Dori, unapatika? Unapatika mwanangu? Dori, unapatika? Unaumwa? Pole mama, pole. Nini? Le malaria? Pole mwanangu. Lakini Dori, Usinidanganye mwanangu. Malaria ndio unapatika namna hiyo. Ukila chakulya usije ukawa na mimba Dori. Dori, una mimba mwanangu kweli? Asante Mungu. Dori, mama, mimi ni mashikini. Ni mashikini mwanangu. Usije ukanani ukafikiria utu tumali eti aka kaumeme alikotusaidia Mheshimiwa Makamu wa Rais Philip Mpango na Mama Samia, kaumeme aka eti ukafikiria ni utajiri. Nikakununulia televisheni humo ndani eti ndio ukafikiria utajiri. Nimekununulia simu mwanangu eti ndio ukafikiria ni utajiri. Mimi ni mashikini kabisa. Mama, uniache tu kwanza nichukue uto tuhela twa mchumba wako, nitupate angalau na mimi najenge nyumba ya kisasa mwanangu, si ndio? Usije ukapata mimba Dori mwanangu. Sawa? Sawa mama. Pole mama. Uje ukanunue dawa, hiyo ni malaria. Pole mwanangu. Hali mbaya sana kwani mama. Ona, fanya hivi. Hilo litakuwa ni malaria. Lile likuwa kabisa wanaliitaka sijui lina miguu minne. Uje uchukue hela humo ndani, shilingi 200. Ukanunue mapanado mwanangu, sawa? Litulie, lisikusumbue, sawa mama? Sawa. Dori mwanangu, isije ikawa mimba jamani, mimi nitajiweka wapi? Nimekutunza kweli mwanangu vizuri ili kusudi angalau nipate mali mwanangu, mtoto mweupe. Usije ukanisazalisha mama. Dorika mwanangu. Chukua hela mama, kanunue mapanado. Jamani. Mungu si anisamehe tu, kweli iwe malaria. Nenda mama. Angalia iko hapo. Karibu na kwenye likochi hapo, shilingi 200, sawa? Akapata mimba kabisa. Mungu nisamehe basi jamani, nifike kupata hayo madola. Sijawahi kukamata kabisa mimi madola toka nimezaliwa. Dola 15,000 najikamata namna hii mkononi. Hii unane mchelewa kuniteba. Bonga na kesa.
Babembe chwaya ole. Bolaya bwako na asili eto. Babembe chwaya ole. Bolaya bwako na asili eto.
Uli sawa?
Bana basele mokonji bwende bamokochi.
Muli byange na mboka.
Ubumoya ule.
Emoya ni nsamba wa mbele yao. Abucha hii.
Sasa shimo saka nini
Yoto alonge umboka. Ole bito beni tutatendela ano tu.
Lakini shisha kina sweke chwa mangi tibite ibitendela mima. Lakini basi mbakala mwa bibe bibe tatushitenda.
Sa obe soya na nsa umbwele ile ino bakani monda ni wa ya wa mbele.
Nshimoto chwa sheke olya nze mchele.
Olya nze bado shinaye.
Tata, bunge mbona ole mzembe manga. Chochose suku chose nose mpaka mino tuna wanze mchele.
Bope omona tochi tole manga. Ole tochi twa obakanyene kidogo. Imo onda chino suku chibele ni mali chito tochi ni omonana nake. Lakini shinaya kabisa.
Lakini tata, bino eno yake mwana konjwa chochose falanga dole 15,000. Mwana ele sawa sawa kabisa.
Ine tebila ane alamu. Chicho falanga chabula manga. Na nalo ema ito. Tibinawezekana. Itoma nalo tena nibo nitango monana nake. Niungwe byashimbwile. Anambwela chicho falanga. Ine shina kondela ne mwana chicho falanga. Ata etu asili wetu Babondo. Ine tebila mbembe ine. Wasili. Shina wacha ata dolari 1,000 bino la isaki ayo bino. Ole mwana wa machana. Shina bashi. Ata lumushu.
Omotenda Babondo tabana kondaka etu, lakini beno be Babondo bale bola iba mochoko na mila na desturi.
Inde bale banu ba moyo ya bino, ankabate ngabwenga ele shike. Yani batu bashimwibe ebwi bakyongo sasa. Na bino bashi babo manyitenda sofi sofi. Na kila etu ba moya bayaka, itoma betu baombaka bashimu ya na misenge to ikona. Soke tale Bulaya, oketale etabile. Chicho falanga chuma ule. Batu bachi, omone soke bino. Shile na macho makola bio niyo enda mwana wa bene nchino falanga chuma ya chao na 15. No bashi.
Sasa tata, Inisheke na mwana chicho falanga chabula manga. Na to elu ichosha manga ni obakanya malenga ya bwanda lubake wa olya nzee. Nisheke na malenga mabino tata maisha malunda. Neni ani ana bino bila achi na shima chicho falanga mumbe ondiomo ni anje na okusula. Okonge ndiomo muyo ila onya.
Bito muna omuntu ya maosa. Chicho falanga cha achwa oniaba yikondela obendume.
Bino nongeni otoche. Chicho falanga chiokondelwa hewe ana shichilela na ngyalali. Akina ngano mosola chabo kabuchungu to mango henda na twate etata. Bito byose bikyoba bi mwana boli ne bino mwana boli.
Ele nibo ine shishiumie chicho falanga chose. Ekyo ulufu yose nisakia yo ni umma ulya mzee. Tombakalu ikonda inose. Bope china ita yo etu.
Abenga byo bonga byo fungo ame.
Sa ichanga nayo etu ina ubule munde ntango munana naki. Ni ungwe bya shimbwele. Na nina boma o ibelonge no mubocha ni mubwele bila ibambwela ana ema chila falanga nibo mpaka chicho chake 15,000. Bashi chicho falanga ine nomanya bitoshi ete na chicho falanga. Namwe tu bya wachanga ine byangene.
Nawelewa tata.
Shita ibibyo kuba na wasiwasi usu mtai na binge byose binamone anga bya otana. Ibito itange to ieta mbakalo ino yuma bwana falanga bwa niya tu na ikondelo kyo mwana. Anga ema bya wela hao.
Ibibo o ete o ye tomanye jibu.
Sawa? Suku chibele tumumbe suku chibele no chumwa majibu mbakano ulaya.
Sawa.
Wabyolele ne nyoke umbo.
Sawa nongele asha tango mwana ne sambo mwa Juma. Sawa. Ako ndio chochote falanga yako ndio wana chipata.
Sasa kutokana na jinsi tulivyoweza kukuagizia barua kwamba tutakuwa wageni wako, ila bado tumechelewa kwa sababu bado tunajipanga vizuri katika familia. Ila nikaona nije kabla tarehe hazijaenea, kwanza nikuone kwa sababu kuna taarifa nimezisikia mtaani. Mtaani?
Taarifa?
Ya, kuna tetesi nimezisikia ambazo wewe ulijaribu kuzizungumzia sehemu fulani. Sasa zikawa zimenichanganya sana akili, nikasema hamna. Ngoja kwanza nikamuone mzee mwenzangu.
Taarifa gani hiyo huyo?
Taarifa nilisikia ni kwamba unasema kwamba mwanao chini ya dola 15,000, dola 15,000 za Kimarekani hatoki hapa nyumbani. Kwa hiyo kama tunataka kumuoa binti wako tuje na dola 15,000 za Marekani. Jambo hilo mzee limeweza kunishtua sana na likanishangaza sana, kwa maana sijawahi kulisikia.
Hey, ukombe. Kwa kweli. Hey, kuna wa mtu na shiratu. Nani wewe? Unachukulia tu mambo ya kawaida. Hivi unamuonaje lakini Dori? Unamuonaje Dori mwanangu, unamuonaje? Eh? Maana hivi wewe unashindwaje kumtolea mtoto kama huyo dola 15,000? Unafurafuta nini sasa wewe? Hiyo neno ni ukweli.
Amna mzee, nikwambie katika mila zetu sisi haijawahi kutokea na haitowahi kutokea kuweza kuoa binti kwa hela zote kama hizo. Ila katika kuangalia kweli muonekano na jinsi gani kijana wangu anampenda sana binti wako, niliona basi niweze kufurahisha mzee kwa kuweza kulea binti wako vizuri na hadi kuja kupata mchumba kama yule, na kwa kutaka kumpa thamani kabisa nzuri. Mimi huko mzee, acha nitangulie, nimekuambia tumejiandaa kwa hela tu kama dola 1,000 nzima, kama sasa na milioni 2 na ushee hivi. Na hizi ni hela nyingi sana zile mzee, ila katika mila zetu hizo hela wala hatuoi mtu kwa hela kama hizo mzee wangu. Kwa hiyo ndio unatakiwa ujue kitu kama hicho, mila yetu ipo hivyo.
Kwa kweli sasa ndio nimeona. Hebu angalia mtoto wangu kuanzia kwenye mguuni tu mpaka hapa kwenye mapacha. Hebu mwangalia kwenye mpate mapacha hapa. Mtoto ameumbika. Dori iko na chipusi cha kutosha kama mwanamke. Umeona?
Angalia tumbo lake la bajeti mwanangu. Eh? Bado sijafika kwenye manyonyesho ya Dori. Yamesimama hivi. Hivi. Hiyo ngapi hiyo? Si inaishia tu hapa kwenye mapacha yake tu hapa, hapa chini tu hapa hivi. Yaani bado tu hujafika kwenye macho. Mtoto wangu kabumbika. Hivi wewe kweli Bukombe unaleta mambo ya mpati ya mzaa kwa mtoto wa mwanamume mwenzako kabisa. Wewe ongea mambo mengine lakini usiniletee mchezo na Dorika wangu. Yaani wewe umechanganyikiwa au? Hivi wewe kwanza una kichwa? Mimi naona kama vile linaongea likiwiliwili tu. Wa mtu wengine wana, sijui kwanza mnakaaka mnafikiria nini? Yaani ulilala tu kaamka ukaona uje kwa mzee Mchele. Unaleta likiwiliwili lako tu. Kichwa umeacha nyumbani. Unawaza basi na wewe Shikombe wana. Achana na mambo ka historia. Shikombe, acha mimi nikwambie, achana na mambo ka historia. Kwani walikuwa wanajipaka hao lotion? Kwani walikuwa wanajua hata kuoga hao? Hivi unaniambia mambo ya bibi yako yalishapitwa na wakati. Angalia sasa hivi mambo ya tonkompati tonkiupachiko wa mtu wanaingia kwenye wachafu, wanasafi, wanapata mampati wa mtu marembo wana. Dorika mwanangu sasa hivi akifanya anachafua mtandao, aliniambia mwanangu wanamsumbua huko. Tori, Tori mwanangu, kwa kweli iko juu sana. Wewe usiniletee mambo ya bibi yako, kamsimulie babu yako habari cha bibi yako.
Mzee, unajua kwamba nakushangaa sana ninapokuona.
Na tena inawezekana. Mimi naona kama vile unaniingizia usiku tu, si uondoke. Kwanza nina muda wa kuangalia mpate le mpira lya Simba na Yanga nipate akili mpya. Wewe, hii ni biashara. Wewe mzee wewe. Mimi nilikuwa nakuona wa maana.
Shemeji.
Shemeji.
Habari ya saizi shemeji?
Salama, karibu.
Asante mzima. Naona una kazi. Ila samahani shemeji, tukae kwanza kidogo pale tuonane kidogo.
Mbona uko busy busy?
Yaani nipo busy kwa sehemu na wai, lakini nimeona nipitie kwanza hapa shemeji. Kuna mambo ya msingi sana nataka tuongee. Vipi hali?
Salama.
Hamjambo hapa?
Hatujambo kwa kweli.
Mambo yanaenda kabisa.
Yanaenda, naona umeniita mbio mbio hapa kuja kukaa hapa, sijui kuna habari gani.
Unajua nina uharaka ndio maana nimekuita haraka haraka, lakini nina habari ambayo sielewi elewi hivi. Naona kama inanichanganya kichwa kabisa. Unajua nini shemeji? Nilikuwa nimeenda kwa mzee Mchele. Kilichonikuta huko, siamini macho yangu. Yaani yule mzee baada ya kusikia tetesi kwamba mzee anataka sijui dola 15,000, niliona hamna, ngoja kwanza niende nionane na mzee ili niweze kuongea naye, sababu tunajua kwamba tunaenda kujenga familia.
Kwa maana amekubali ile dola 1,000 amekubali.
Akubali. Nakwambia mzee alianza kunitukana. Yaani hata ule ubaridi kwamba huyu ndo babake Stafa, huyu ndo babake mdogo, ndo kama mzazi wake, akuisikia kabisa, akanitukana hadi kunifukuza. Na kuniambia sijui binti wake iko hivi, weupe nini, analipa. Nikamwambia tuna dola 1,000, akasema 1,000 kwanza hata katika kisigino haifiki ya binti wake. Kwa hiyo pasipokuwa dola 15,000, shika njia ondoka. Yaani kwambia shemeji, bahati nzuri hapa kuwepo watu, wangekuwepo ningeaibika ile mbaya. Sasa sijui nitafanyeje au tutafanyeje hili swala.
Kwa amekataka tukatuze dola ngapi?
Yeye nakwambia mzee hadi kanifukuza, mimi nakwambia kanifukuza na matusi juu.
Sasa shemeji, yaani mimi ninachokiona hapa, yaani sijui, mimi naona tu nifanye taratibu tu wa kumpigia binti yangu tu aliyoko huko Marekani. Yaani ajitahidi hata kidogo basi. Anitumia tutumia hata dola 500. Basi tukiongezea pale kwenye dola 1,000, labda yule mzee anaweza akatuelewa.
Sidhani. Ila ni vema ufanye hivyo, lakini Kwa kauli za yule mzee nilivyozisikia, kwanza alishindwa hata kuchukua ubaridi kwa kuona kwamba huyu ndiye mzazi wa Stafa, ndiye babake mdogo aliyebaki hapa, wala hajalisamini kabisa, kanifukuza. Nafikiri labda tumetuma mshenga tu akaongee naye. Ila ninachokifikiria nitawaita baadhi ya wazee hapa kijijini na baadhi ya ndugu waongee naye, labda wanaweza wakajaribu kumconvince kidogo na mzee akawa amekubali labda. Kwa hiyo wewe utakachokifanya, wapigie simu, pigia brother simu, mpigie na binti wako, wapi hiyo taarifa, labda kuna hela waweza kaongeza tukajaribu kumpa, lakini sina uhakika. Na endapo kwamba atakataa hizo hela, hakuna jinsi, hakuna kile ambacho tutakachokifanya. Unaona?
Lakini shemeji, ngoja tu tukae tunasubiria tu, lakini kule mzee yani inawezekana akakubali tu, maana kuna tulivyopeleka hiyo dola 1,000 akiona labda na nyingine hiyo dola 300 tukiongeza hapa anaweza akakubali kwa kweli. Yaani ndio mimi nilichokuwa nakiona tu hapo na shemeji yangu. Mzee Mchele jamani.
Alafu kingine shemeji ni kwamba hili jambo tayari nilikwishamwambia kijana wako. Na nilivyomwambia Stafa, nimwambia kwamba mwanangu, mimi kama babako nimekusii achana na ule mtoto wa kike. Kwa sababu dola 15,000 tutazitoa wapi? Bora atafute pengine. Kaambia achana naye. Nimemkataza kabisa. Kaambia kama mimi ndo babako mdogo nisikilize mimi, lakini kijana wako kaniambia baba mdogo siwezi. Nampenda sana Dorcas. Yaani kanionyesha kabisa kudhibitisha kwamba yeye yule binti ndo yule binti tu. Sasa ndio maana hapo nakwambia shemeji, sijui tutafanyeje. Yaani natakiwa sijui yani.
Yaani shemeji yangu ndio maana nikwambia, yani Stafa ukimwambia huyo binti, yaani ukamkataa huyo binti, yaani ana uwezo wa kuzila hata chakula asili. Yaani ndio maana mimi nilikuwa napambana, ni bora tu niwapigie kwa kweli. Nipigie dada yake tu huko nimweleze tu ukweli. Kwa maana Mustafa kama hakumpata yule binti, naona hata hapa huu mji atakimbia kwa kweli. Napomjua tu. Mimi nadhani anaweza akakimbia kabisa huko.
Sawa, mimi acha nikuache. Nilikuja kukupa hiyo taarifa tu kwamba kule mzee ndo hivyo. Na vikishindikana basi mabinti ni wengi, kijana ataangalia pengine.
Haya shemeji.
Usio na wasiwasi shemeji yangu, acha mimi niende. Hata mimi pia nitajitahidi kuongea nao na nitatuma wazee wataongea na ule mzee, atakubali tu zoe.
Yabilo.
Boneni. Be iyana bini.
Inde. Umeya ine bwana.
Babembe chaya ole, bola ya bwako na asili eto. Babembe chaya ole, bola ya bwako na asili eto. Bana basele moko nchibwa nte bamoko chibwa. Babembe twaya kasili eto. Bana basele moko nchibwa nte bamoko chibwa. Babembe twaya kasili eto. Babembe chaya ole.